Labda nianze mbali kwamba tunaenda katika wakati ambao tutataka makosa, na siku hizi makosa yamepitia kwenye mapinduzi mengi. Kuna matukio, kwa mfano mimi nitapigana na mtu, si ndivyo? Lile ni kosa kwenye jamii. Mimi nitatoa lugha ya kejeli kwa mfano kwa mtu, ni namna gani pale ambapo tukio lile limefanyika linaweza likapatikana ushahidi wake, ushahidi ule ukafika mahakamani, kwanza ukatunzwa na ukafika mahakamani ukatumika ili kumpa mwenye haki haki yake. Sasa huo mchakato huo kwa ufupi ungeweza ukawa una mapungufu kwamba ni namna gani unahifadhi ushahidi ili uweze kutumika kwenye mahakama. Sehemu kubwa ya utaratibu wetu wa kiserikali tunahifadhi nyaraka zetu kwenye masijala, karatasi.
Karatasi.
Na katika hali ya kawaida unaweza ukafika mahali ukaambiwa, bwana, jalada lako halionekani, karatasi imechanika, pamenyesha mvua, karatasi imeloa. Kwa hiyo moja ni kuweka nyaraka kwa maana ya ushahidi ambao ni msingi wa kutoa haki katika nakala laini hizo za kutumia mtandao, na serikali kujibadilisha sasa, kwa sababu huko mwanzo huo utaratibu wa kuwepo, leo serikali kukubali kwamba hizo nakala laini zinaweza zikatumika kama ushahidi halali wa kuweza kujadili na kumpatia mwenye haki haki yake. Kwa hilo ni eneo moja kubwa ambalo kwa hiyo leo unaweza ukatoa nakala za vielelezo utakavyokuwa navyo, iwe ni vitambulisho na aina nyingine kutegemeana na swala ambalo linajadiliwa, na bado mahakama zikaweza kufanya jambo lake. Lakini jengine ni kukubali utaratibu sasa huu ninaosema wa kwamba leo kwenye tasnia ya habari mmeshaenda mbali. Leo tuko Marekani tunaonana hapa, lakini wengine wanapata habari kwa njia ya mtandao dunia nzima.
Sawa sawa.
Sasa kwenye mahakama haikuwa hivyo, ilikuwa lazima siku yangu mimi ya kesi itakapotajwa basi niende kwenye mahakama husika, aidha ni ya mwanzo, mahakama kuu au mahakama ya rufani. Lakini kwa leo sasa mabadiliko makubwa yaliyofanyika na serikali ni kukubali utaratibu wa kuendesha mashtaka kwa kutumia njia ya kidijiti. Ina maana leo hakimu atakaa na si lazima yule anayehukumiwa au ambaye anahusika kwenye jalada au swala husika awepo mbele ya hakimu kupitia njia ya kuonana, bali kwa njia ya mtandao. Hiyo ni moja ya swala ambalo pia linaangalia. Kwa hiyo ule mchakato mzima ambao tunaita case management system, mfumo mzima wa kusimamia majalada husika unakuwa unafanyika kwenye njia ya mtandao. Hilo ndio swala kubwa la mapinduzi makubwa. Kwa hiyo hata unapotaka kuja kufanya rejea sasa ya pale kwamba hukumu imetolewa na mtiririko wa kesi ulikuwaje, mtu kibinadamu kama ana nia ovu angeweza akarudi kwenye makaratasi akafanya anavyotaka ili apindishe ile haki. Lakini kwa sasa haiwezekani, kwa sababu tayari ushahidi ule utakaopatikana kwenye mwenendo wa jalada ile utahifadhiwa kwenye nyakala laini ambayo inaweza kutunzwa na si rahisi kuja kuifanyia marekebisho pale ambapo mtu pengine atataka kuwa na nia. Kwa hiyo hata rejea itabaki kuwa sahihi na kudumu pengine kwa vizazi vingi vijavyo. Kwa hiyo iwe tu sio katika kutoa haki, lakini hata wale wanafunzi wanaoendelea kusoma kwenye hususan kwenye tasnia ya sheria, kwao itakuwa rahisi kufanya rejea ya masuala au majalada ambayo tayari yalishakuwa yamehukumiwa. Lakini kubwa zaidi ni ufanisi sasa wa kuonana na usema, kwa sababu katika hali ya kawaida utaratibu wa nyuma ilitakiwa leo nitoke kwenye mlango wa polisi niende wa mahakama niende na taasisi tofauti kwa kuzingatia jalada husika, kwa mkemia mkuu wa serikali iwapo itahitaji kupata ushahidi wa suala fulani ambalo labda linahitaji kuangalia masuala ya kikemikali na vitu kama hivyo. Leo hii sasa wadau wote hawa wanaweza wakaonana kimtandao. Ina maana muhusika hahitajiki kupoteza gharama ya muda na rasilimali fedha na nguvu yake kuingia kwenye mlango mmoja mmoja, kwani wadau wote hawa wanaweza wakaonana. Wanasema dirisha moja la pamoja, tunaweza kuonana na kushughulikia swala fulani kupitia njia ya kimtandao. Kwa huo ndio ufanisi mkubwa. Maana yake ni nini? Kesi zitatoka kwa haraka, malimbikizo ya majalada ya haki za wananchi kuchelewa utapungua, kwa sababu sasa mahakimu wanaweza kufanya kesi hizo kwa haraka. Wale watu wa masijala ambao pengine ilibidi wahangaike kwenye masijala zilizokuwa zina majalada mengi na upekuzi na vitu kama hivyo, leo wameepuka hilo kwa sababu
Mmeshaanza kuziona hizo faida
bila shaka. Na hivi karibuni Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alizindua kituo cha mfano cha polisi pale mji wa serikali Mtumba, ambao ni mmoja ya kituo cha mfano pale Dodoma, kinachoeleza sasa kuwa kielelezo hichi kituo cha polisi cha mfano kinafananaje.
Dodoma kule.
Ina maana utaingia polisi, lakini kupitia kituo kile Utaweza kuonana sasa na wadau wote ambao polisi inashirikiana nao katika kutimiza majukumu yake.